2024 inaisha. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanavizingatia sasa ni baadhi ya playlist zao ambazo wanaziandaa watu, baadhi ya watu ambao wamefanya poa sana mwaka 2024 na vitu vingine vingi kabisa ambavyo kwa namna moja ama nyingine wengi tunatarajia kujifunza kutoka kwa watu wa namna hiyo. Lakini kubwa zaidi ni mafanikio ya baadhi ya wasanii ambao wameachia albums, lakini wengine wameachia EPs na wengine na single kali kabisa. Mafanikio mengine ambayo tunaweza tukazungumzia ni ya Harmonize kupitia album yake ya mwaka 2023 inaitwa Made for Us, ambayo ilikuwa ni nyimbo, I mean, ni album iliyokuwa na nyimbo zisizopungua 14 ikiwemo Mwenyewe, My Way, Leave Me Alone, Wote. Lakini pia kulikuwa na mzigo unaitwa Nitaubeba, Utanikumbuka, I Miss You, Die, The Way You Were, lakini Miss Bantu ilikuwepo, bonge moja la goma kali sana hili, Best Friend, Deka, Too Much na Ameloa. Yes, kuna mtu amenikumbusha kwamba hii ilitoka mwishoni mwa mwaka 2022 kuja 2023. Sasa guess what? 2024 Harmonize imeendelea kuifurahia. Kwanza haijaondoka kwenye top 10 ya album bora ambazo zimewahi kuzalishwa katika kiwanda cha Bongo Flava na Afrika Mashariki kwa ujumla kupitia mtandao wa Boomplay, na rasmi 2024 mwishoni huku imefikisha zaidi ya streams milioni 104. It's not a joke na si kitu cha utani kabisa, si namba chache. 104 million listeners, 104 million streams is not a single digit. Si namba moja hii, ni namba nyingi sana na nyingi nyingi sana na nyingi sana, na nahitaji pongezi kubwa mno. Of course ni moja kati ya album bora kabisa na ni moja kati ya album ambayo kwa namna moja ama nyingine inafanya poa sana, na ukiangalia ni album ambayo ina muda mfupi sana tangu imetoka. Made for Us, bonge moja la album ambayo kwa kweli ilifanya poa vibaya mno. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize alipoteza watu wengi sana na wengi hawakumkubali mara baada ya albamu yake ambayo alikuwa ameiachia, ambayo wengi walisema ilikuwa imekaa kichama zaidi, ambayo alimwimbia Mama Samia. Of course sijui ni kwa nini most of the wafuasi wake hawakuifurahia, wengi hawakuipenda na wengi pia hawakuiunga mkono, isipokuwa baadhi ya albums zake zingine ambazo amekuwa akizitoa, watu wengi wamekuwa wakiziunga mkono kwa moyo safi kabisa na kumweleza wazi kabisa jamaa ni kwa namna gani ambayo kwa namna moja ama nyingine imeendelea kufanya poa sana. Kwa mfano huyu hapa anasema hello Konde Gang, nimefurahi kuiona album ya Made for Us album, niliipigia promo sana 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 kwenye mitandao ya kijamii na akaweka pesa na akazungumza moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine ilisaidia sana. Mwingine akasema peace and money is out, furahieni. Lakini kiukweli tangu imetoka Peace of Money, sidhani Peace and Money, sidhani kama watu wamekimbia nayo sana. Mwingine anasema yani hii album ni fire. Mwingine huyu amesema huyu jamaa ameshindikana, album alishaiachia kitambo huko, lakini bado inaendelea kufanya maajabu. Je, wewe ni maajabu gani kwenye ulimwengu wa Bongo Flava ambao unahisi yamefanyika mpaka sasa? Niache kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.